إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، وراقبوه مراقبة من يعلمكم ويسمعكم ويراكم. عباد الله، إن الأصل في مشروعية الأضحية الكتاب والسنة والإجماع. قال الله جل وعلا: فصل لربك وانحر. قال ابن عباس رضي الله عنه وغيره: صل صلاة العيد وانحر أضحيتك. وفي الصحيحين عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما. وفي رواية: ضحى بكبشين أملحين أقرنين عظيمين سمينين موجوعين. وأخرج الترمذي في جامعه وحسنه عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة 10 سنين يضحي. وأخرج الترمذي في جامعه عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: كان الرجل يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته فيأكلون ويطعمون. وقال الإمام الحافظ ابن القيم رحمه الله في زاد المعاد: إنه لم يكن يدع الأضحية، وكان يضحي بكبشين، وكان ينحرهما بعد صلاة العيد. وأخبر أن من ذبح قبل الصلاة فليس من النسك في شيء، وإنما هو لحم قدمه لأهله. هذا هو الذي دلت عليه سنته وهديه. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، كما tulivyoagiza leo biidhnillah ta'ala tutazungumzia baadhi ya ahkam zinazoambatana na al-udhiyah. Al-udhiyah na al-udhiyah kisheria maarufu ni mnyama katika bahimatul an'am khassa, wala haifai kuchinja mnyama mwingine ambao si bahimat al-an'am. Na bahimatul an'am ni al-ibil wal-baqar wal-ghanam, ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Wanyama ambao sio katika hao hawasihi udhiya, hawasihi udhiya kama wanyama wa mwitu wanaofanana na mbuzi na wengineo.
Udhiyah ni khas katika bahimatul an'am, wanachinjwa يوم العيد na yaumani baadaha au thalatha ayyam baadaha taqarruban ila Allah. Hivi ndivyo wanavyosema ahlul ilm. Na alqasd fi al-udhiya ayuha al-ahibba, na hii ni nukta muhimu sana tufahamu. Malengo katika udhiya, kwanza na malengo makubwa kabisa ni at-taqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala bi udhiyatik. Hii ndilo kusudio la udhiya, sio nyama, sio kula nyama. Na maal asaf wengi katika sisi tukibashir kitendo hichi cha kuchinja udhiya, tukisimama kufanya nusuki hii, huwa mara nyingi hatustahdhir, hatukumbuki kwamba malengo ya mnyama si kula nyama, kugawanya nyama ukala. Malengo ni at-taqarrub ila Allah bi iraqati ad-dam. Hadha al-gharad. Hili ndilo lengo asli rasmi, kwamba kila mchinjaji anuie ndani ya moyo si kugawanya nyama kupea maskini tu. Chanzo cha udhiya nini? At-taqarrub ila Allah bi iraqati ad-dam, kujikurubisha kwa Allah kwa kumwaga ile damu. Hii ndio gharad. Lidhalika tajid Allah subhanahu wa ta'ala fi al-aya, qala Allah subhanahu wa ta'ala la yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Kwa hivyo maksudio si nyama wala kwa umemwaga damu, la, ni at-taqarrub ila Allah bi iraqati ad-dam. Ndo Allah akasema walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Ni nini taqwa kwenye udhiya? Taqwa kwenye udhiya ni ile ikhlas yako ya kumkurubisha yule mnyama. Hiyo ndio inafika kwa Allah, si damu wala ile nyama unaogawanya. Yale si malengo zaidi. Malengo ya asli ni kujikurubisha kwa Allah, kupata taqwa. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Na at-taqwa kwenye udhiya nini? Ni ile ikhlas yako kumpeleka yule mnyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo muhimu. Idhalika Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea mbele ya aya malengo ya kutinda, hikma. Nini hikma ya kuchinja udhiya? Kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Kwa hivyo malengo ya kutinda udhiya ni ashukr lillah, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile ma hadana, hidayah aliyotupa, yani kutakbir, kumkabbir moja. Thaniyan ni kavile alivyotusakhirishia hawa wanyama. Tuchinja udhiya pia kurudisha shukrani kwa vile Allah akatusakhirishia hawa wanyama kuwakurubisha kwa Yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hayo ndio malengo msingi kila mwenye kudhahi awe nayo kwanza. Lidhalika tajid kwenye hii masala ahlul ilm wamepinga sana kusafirishwa udhiya ukaakilisha, yani kutuma thaman kwingine, nichinjie ugawanye ufanye kila kitu. Ulama wasema hii haiyafiq nusus, haiendani na nusus. Vipi utapata takwa kwenye udhiya wewe na wewe umeakilisha, umetuma pesa, umetoa thaman tu, hata ma bashart adh-dhabh. Sisemi haifai, lakini hapa kuna nukta takatufahamu. Ulama wasema la yajuz, haifai wewe uko mji ambao kwamba waislamu wako wengi, utukue thaman utume kwingine, nichinjieni, nifanyieni, nigawanyieni, na bado fi biladi muslimin. Tayib, mata tadhbah lillah, utakosa shaira kubwa inayotakikana ni hivi. Kama wataka kumsafirisha udhiya yako, usitume pesa kwingine uchinjiwe, mchinje wewe kwanza, idhbah ant, hivi ninavyosema ulama. Ukisha kumtinda msafirisha, wacha yote, kwa sababu lengo si nyama, lengo ni ile damu ikurubishe nayo kwa Allah na ile ikhlas yako pale unapomweka kisu ile mnyama, hiyo ndio inatakikana. Sasa unapopeana pesa ufanyiwe, haipatikani lengo la ta'dhim. Mata tu'adhim sha'air Allah, na yeye umetuma pesa mahali ufanyie. Hii imekatazwa, ila ulama amemruhusu nani? Almustaghrib. Huyu ndo ameruhusiwa kutuma pesa kufanyiwa. Nani? Nani mustaghrib? Ni mtu anaishi biladul gharb, biladul kufur, amezungukwa na kufar, biladul kufur, hajulikani maskini, hata hao wanyama pengine hakuna soko kuna kumnunua. Wale ndio ulama wameruhusu watume miji kuna waislamu wawawakilishe, hadha jaiz. Ama ndani sisi kwa sisi hapa mjini, mtu atukue mshahara yake hapa, mtume kule, atume pesa tukule, asimtinde, hadha la yambaghi. Na hii ulama amepinga. Wa dhakara hadha al-imam Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye liqa al-bab al-maftuh, ametaja kwa uwazi. Ukirudi fatwa yake hiyo utaona ameeleza vizuri kwamba ukiwa huna budi umsafirishe, basi mchinje kwanza, alafu mpakie, baada ya kumchinja umpeleke pale unakokula. Allahumma illa leo miji ya kikafiri Huyu ndo ameruhusiwa kutuma thaman kuleta hapa afanyiwe. Hii ni nukta muhimu lazima tuizingatie. Mimi mumesikia hapa adilla tulizitaja na maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah kuelezea hili jambo na ahamia yake. Kwa hivyo nitakwenda nukta baada nukta kwa haraka, kwa sababu ni mambo kila mwaka tukumbushana, haihitaji wakfa mrefu na mengi watu wayajua, ila tu alladhi naf'alu al'an at-tadhkir, kwa sababu nyingi watu washazungumza haya masala sana, washazungumziwa na wanayafahamu. Kwa hivyo nitapita murur sari' ala shan tupate kustawibi khutba yote. Almasala ambayo kwamba kwanza nitabainisha kuhusu masaili yanayofungamana na udhiya ni kuhusu hukumu yake. Almasala alula hukmuhu au hukmuha. Hukmu al-udhiya as-sahih ni sunna muakkada jiddan, na jambo likisifia kwamba ni sunna muakkada jiddan, ulama wasema huwa ni maana yake ni kwamba karibu kuwa ni wajib, si wajib lakini karibu ingekuwa ni wajib. Hii ndio hukumu ya udhiya, ni sunna muakkada jiddan lilmusir, kwa yule alokuwa na uweza yomul Eid, alikuwa na uweza zile siku akajitengea cha kutinda au ako na usa, huyo amekuwa kwa haki yake ni sunna muakkada jiddan. Na hii ni kauli jumhur ahli alilm, hii ni kauli jumhur ahli alilm. Na ni vizuri kwa mwenye uwezo asiache, asidharau hili jambo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha. Umesikia hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aqama bil Madina 10 sinin yudhi, miaka 10 ameketi Madina yuwachinja kila mwaka. Kwa hivyo ma yambaghi, na huwezi kuniambia hali yao ilikuwa nafasi sana kuliko sisi. Kanu fi dhiq fi al-aish wao adhyaq fi al-maisha kuliko sisi. Fayambaghi lilmusir, yule ambaye kwamba ni musir Allah amemfungulia, asikose kufanya ibada shaira kama hii kubwa. Hii ndiyo hukumu yake kiufupi. Na adilla ziko nyingi kama nilivyosoma kutoka kwa masahaba kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu masala haya. Ama kuhusu fadla yake, masala thania ni kuhusu fadl al-udhiya. La shaka umumu an-nusus zaonesha kwamba udhiya ina ajr. Kwa nini? Kwa sababu ni katika ta'dhim sha'airillah, na ni alama ya takwa ya mtu, ni alama ya takwa yule mtu kuchinja udhiya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub, akaisifu kwa takwa. Kwa hivyo yule anayechinja ni alama ya takwa yake. Kwa hivyo la shaka hii ni kuonesha yeye ni minal muttaqin, na la shaka ni kuonesha fadhila. Ama hadithi, naam, zimekuja hadithi kwa kuonesha ajri ya udhiya khasa, lakini zote hazikosi illa, hazikosi illa, lakini ulama wasema bimajmu'i turuqiha yakun hasan. Ukizikusanya hadithi zote tu'ti quwwa fi nafs, itapanda ifike daraja ya al-hasan. Lidhalika amepokea al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah na wenzake wa hasana. Kwa hivyo Tirmidhi baada ya kuipokea hadithi akaihasinisha, japokuwa ina illa maarufu, hadith hasan haikosi illa fulani ambao ni hafifu ambao yanjabir huungana. Vile vile hii riwaya amepokea Ibn Majah rahimahullah, asema kumpokea nani? Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu, ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma amila ibn adam yawm an-nahr amalan, hajafanya mwanadamu siku ya nahr, yawm an-nahr yani tarehe 10, yawm al-Eid, hakuna amali yoyote ambayo kama mwanadamu ataifanya ahabba ila Allah azza wa jalla, ambayo yapendeza sana kwa Allah azza wa jalla, min iraqati dam, kuliko kumwaga damu, yani hadi kwa wale hujaji Baitullah al-Haram na udhiya kwa wale ambao hawakwenda haji. Asema hadithi, hakuna amal yoyote inaupendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku hii tarehe 10 ya yawmun nahr, hakuna amal bora kwa Allah kama kumwaga damu. Na la shaka hiyo ni wazi kuonesha fadhila ya udhiya. Wa innaha la ta'ti yawm al-qiyamah, atakuja yule mnyama wako siku ya kiyama, biquruniha wa adfariha wa ash'ariha, na mapembe yake na ngozi zake na nywele zake zote zote ni ajira kesho akhira. Wa inna ad-dama la yaqa'u min Allah azza wa jalla bimakanin qabla an yaqa 'ala al-ard, na ile damu pale unapokitia kisu, ile damu ya kwanza ikiruka, hadithi yasema ajira yake ishafika kwa Allah kabla kumwagika kwenye ardhi, kuonesha wepesi wa ajira ya mnyama inapopanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kabla kugusa ardhi ishafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajira yake yani.
Kisha mwisho wa hadithi akasema fatayyibu biha nafsa au fatibu biha nafsa, chinjeni kwa moyo mzuri, moyo mkunjufu, wenye moyo wa furaha. Rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa hasana wa sahahahu al-Albani rahimahumullah jami'an fi tahqiq Mishkat al-Masabih. Kwa hivyo hii riwaya kimemajmu'i turuqiha, wengine wanasema ni hasan na wengine wamesahihisha kama hadith sahih. Al-mas'ala athalitha, na hii inaonyesha fadhila ya udhiya. Al-mas'ala athalitha ambayo tutazungumzia kuhusu udhiya, an yablugha as-sinna al-mu'tabar, hakikisha yule mnyama utakayekumkurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala afike umri uliohadidiwa kisheria. Kuna miaka lazima afikishe yule mnyama. Kama ni ngamia ni lazima atimu miaka 5 atie wa sita, aanze na wa sita, amalize 5 awe ashaanza wa sita. Kama ni ng'ombe ni lazima atimu miaka 2 aingie wa tatu, ameanzia wa tatu ashamaliza miwili. Kama ni mbuzi ni lazima atimu mwaka mmoja atie wa pili. Na kama ni kondoo ni lazima atimu miezi 6 atie wa saba. Wayakfi fi hadha ghalabatu dhann, dhanna kubwa tu inatosha, si lazima tadqiq, maana kad yas'ud hayawani ni wengi, lakini ma yambaghi pia at-tasahul, haifai mtu kutasahal. Na yule anayeuza hayawani akiulizwa lazima aseme ukweli ikiwa ajua, hafai kudanganya akamwambia mtu huwa amefika mwaka na hajafika. Ma yambaghi hadha, kwa sababu yeye ndiye atabeba tabiati zake. Kwa hiyo nukta muhimu ni lazima, na hiyo miaka kama ilivyotaja ulama kutoka ngamia mpaka kondoo lazima atimize umri kama huo. Almas'ala ataliya, mas'ala nyingine baada hii, an yatajannaba aluyub inda shirai al-udhiyah. Epuka zile aibu ambazo kwamba sharia imezitaja kama aibu, zile ziepuke. Ukimnunua hayawani kuna aibu takriban kama 4, umeambiwa chunga ule hayawani asipate hizo aibu. Nazo zimetaja kwenye hadithi al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu fi sahihain kwamba Mtume sallam naha Rasul sallam anil awra albayyin awaruha wal arja albayyin arajuha wal marida wal kabiratu allati la tunqi wal maridatu albayyin maraduha wal kabira allati la tunqi. Hawa nyama aibu nne. Mnyama akiwa ni tongo jito moja huitwa aura, wa mimbabi aula akiwa haoni macho yote huu ni mbovu zaidi. Pili, al-arja akiwa mguu mmoja umvunjika, agutia akitembea, hii ni aibu, haifai kwenye mnyama kutenda udhiya. Tatu, al-maridha albayyin maradha, mgonjwa kabisa mahututi, uhema hayawani taaban, kutembea hawezi, utamtendaje udhiya ambao kama hata nafsi ya mwanadamu hamtaki? Wewe mkurubisha kwa Allah kazi gani? Allah ma yakbal illa tayyiban. Na wa mwisho al-kabira allati la tunqi au al-hazila, mkongwe mpaka mifupa haina duhu, kimchemsha kutoki chochote, kutoki mafuta, kutoki supu. Huyu ni yule kabira la tunqi, yani la tushtaha, hana tamu, mzee mkongwe, yeye ndo amezaa kizizi kizima, asha pengine ashaangusha na meno. Wewe mtoa udhiya, la shaka huyu hafai. Kando ya aibu zingine ambazo kama si hizi nne, aibu ndogo ndogo, mkia hana, pembe hana, au pembe mvunjika kidogo, au shikio mkatika, hizi ni aibu ambazo hazipingi mnyama wako kutoka kutolewa udhiya. Lidhalika al-Bara aliporawi hadithi kwa Mtume sallam, akamwambia pale, akamuuliza Mtume sallam kama ya Rasulullah, inni akrahu an-naqsa fil qarni wal udhun, mimi nachukia mnyama wangu awe na upungufu kwenye pembe na masikio, amevunjika pembe au mashikio katika, mimi nachukia hilo. Mtume sallam akamjibu akamwambia Bara radhiyallahu anhu, ma karihtahu fada wala tuharrimhu ala ahad. Yule mnyama uliyomchukia yeye aibu ndogo hizo hufaa, wewe umeona humtaki, muache. Alovunjika pembe alokatika shikio muache, lakini usimharamishie mwingine kumnunua, kumtoa. Kwa hiyo ina maana aibu kama hizi sheria huzibeba na hutukulika, kwa sababu haiathiri sana nyama, ni aibu ziko kharij na lahm, ndio maana ikaambiwa hana neno. Vile vile ni katika masaili yanaambatana na udhiyah, yustahabbu an yuqassama thalathan, wala si nafsi hii. Hii ni ijtihadi ahli alilm, na hii ni kauli Abdullah bin Abbas kwamba ni sunna umgawanye nyama mara tatu, utasaddaq kwa wale ambao kwamba ni fuqara na masakin, hususan kwenye jamaa zako watangulize wale, na nusu thuluthi nyingine ufanye hidaya kwa asdiqa, wape marafiki. Na hili fungu la hidaya yajuzu kumpa hata kafir ambao si muharib, si adui, haudhihirishi huyo adui wako Uislamu.
Kafir ambaye kwamba haoneshi chuki ya wazi kwa Waislamu. Huyo kama ni mfanyikazi mathalan nyumbani au nani si Muislamu, yajuz kumpa katika fungu la hadia, si fungu la sadaka. Maana fungu la sadaka utapeleka kwa jamaa zako na wa karibu na wewe. Na fungu la tatu utakula mwenyewe na ujiwekee akiba ukitaka. Kama mwisho hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kulu wa at'imu wadakhiru, rawahu Muslim. Alisema mambo matatu: kulu, kuleni, wa at'imu, na mtoe mulishe watu, wadakhiru, na mkitaka kujiwekea akiba kidogo wekeni mule siku ya pili na ya tatu, wa hakadha. Vile vile ni katika masaili ambatana na udhiya, yajuz kumfanya kutoa udhiya au kumkusudia udhiya maiti yako. Lakini ntabe hapa kuna masala muhimu wengi hawafahamu. Kule kuruhusishwa kwamba yajuzu kumfanyia udhiya maiti sio istiqlalan, ni tabaa. Tabaan yajuz, ama istiqlalan nitoe pesa nimnunue mbuzi, huyu mbuzi wote wa maiti, hii majaat bihi sunna. Hakuna aslan hata athar moja ya sunna kuonesha kwamba nenda kamnunue mnyama mzima mtoe udhiya, lakini umpe maiti. Lakini utasema Allahumma hadha li wa limayiti, umtie taba afuatie wewe, hapo yajuzu. Yani al-asl ile mnyama awe wako yeye aliyo hai, alafu muingize maiti yako aliyokufa. Ama kumhusu maiti khas, umnulie mnyama wake mzima umtindie kwa ajili yake yote, la shaka hii ni kinyume na sunna, na ulama kadhaa wameipinga hii, wala haikuja katika sunna wala athar moja. Lidhalika al-aula tarkuha, ni tuache haya mambo. Wataka kumnuia maiti yako, mnuie kwenye fungu lako. Sema Allahumma taqabbalha, Allahumma hadha laka wa mink, Allahumma taqabbalha minni wa an mayyiti fulan, itamfikia insha Allah. Ama mnyama mzima mtoe mpe maiti, hii haikuja hata athar moja. Kwa hivyo ma yambaghi, haipasi kufanya jambo kama hilo. Vile vile yajuz al-ishtirak, hukumu nyingine au masala nyingine, yajuzu al-ishtirak, yafaa watu kushirikiana kununua udhiya mmoja akiwa mwenye kununuliwa ni ngamia au ng'ombe. Hii yajuz. Watu saba washirikiane kwenye ng'ombe au watu saba washirikiane kwenye ngamia, na riwaya nyingine watu 10. Yani ngamia waweza kushirikiana watu 10 au 7, wanunue ngamia mmoja yatosha udhiya wote. Ama mbuzi la ma yambaghi kushirikiana kwenye pesa kununua mbuzi mmoja kidogo, lakini kama utamnuia mwenzako naye ajira yako mfikie na yeye ya juzu, useme Allahumma hadha li wa li fulani au liman lam yudhi, shauri yako. Mshirikishe kwenye nia, usimshirikishe kwenye thamani kutoa pesa. Utaka shirika ya pesa ni kwenye ng'ombe na ngamia, kule imeruhusiwa kwenye hadi na kwenye udhiya bitali, kwa sababu ahkam na hadi na udhiya zafanana. Na masala ya mwisho kuhusu udhiya ni kuhusu wakati wake. Wakati wake kama tunavyojua waanza baada salati al-Eid, kama hadithi ya Bara ilivyoeleza, dhaha khalun li yuqalu Abu Burda qabla as-salah faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam shatuka shatu lah au inma dhabaha li nafsihi faman dhabaha qabla, kisha akasema mwisho wa hadithi, man dhabaha qabla as-salah faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnat al-muslimin. Man dhabaha ba'da as-salah, man dhabaha ba'da as-salah faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnat al-muslimin, na nisibu sunna al-islam. Wa man dhaha qabla as-salah fa inma dhabaha li nafsi au dhaha li nafsi. Kwa hivyo as-sunna au as-sahih ni lazima mnyama wako umchinje baada ya kusali, kuanzia hapo. Tayib, huu ni wakati wa kwanza. Mwisho kuna khilaf. Ulama wasema, jumhur ya ulama wanaona siku za kutinda ni tatu, siku ya Eid na siku mbili baada yake. Na hii ni kauli ya Abu Bakar wa Umar wa Ali wa ghairuhum, kanu yarawna hadha يوم العيد na siku mbili baadaye ndio siku za kutinda. Na hii ndio kauli ya jumhur illa al-Hanafiyya. Tayeb, kauli nyingine ambao kwamba ni kauli ya pili, wanasema la, ni yaumu ni arba'at ayyam, yaumul Eid na siku tatu ayyam at-tashriq zote. Na hii ndio kauli muasirin, ulama wetu muasirin sasa wengi wamenusuru hii kauli, lakini jumhur ulama wanasema ni siku ya Eid na siku mbili baada yake, yani yaum at-tashriq ya pili, yaum at-tashriq ya pili. Lakini ambaye amedhikika, kichinjo kimejaa au usa hakupata, amebanika kihali, akatinda siku ya tatu ya at-tashriq, arju an la haraja fi hadha, pia la haraja fi hadha, al-amru fihi wasi' Lakini kama waweza kutinda siku ya Eid au siku mbili baada yake, fanya bidii kabla ya hapo kuwa umetinda, kwa sababu kauli ya jumhur kidogo imeelekea kwamba ina nguvu kiasi. Lakini na hiyo kauli nyingine ni kauli iko, wala sisemi ni dhaif, zote ni kauli arja rajih, lakini arjahuha wa aulaha wa aqrabuha ni kauli ya kwanza. Ufanye bidii ikifika baada ya Eid siku mbili uwe ushatinda mnyama wako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani lima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd, فأوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن ومراقبته مراقبة من يسمعه ويراه. عباد الله، khutba hii ya pili nitamaliza kwa nasiha fupi. Ayuha alahibba, haya mawasim za khairi na ayat, lengo kubwa ni diana lillah. Mtu hufanya ni dini na ni sheria imemtaka kufanya, wala sio majal ya kubishana na kuzozana na watu kutukanana na kuulizana saa zote, wewe lini sisi lini. Wallahi hadha musif, wallahi ni hali ya sikitisha. Leo imekuwa sisi Waislamu hatuzozani ila siku ya Eid. Sallallahu alaihi wasallam. Angalia kikurubia Eid al'an husimamisha mijadala na nizaa na tashajur, takhasum, tajadul bil batil, wala faida. Kila mwaka mijadala, kila mwaka mijadala. Arafa zamani, Arafa makani, Arafa Jabal Rahma, Arafa uquf, Arafa zamani, Arafa makani. Ish faida? Juhal, mijinga. Hii ni vitendo vya ahlul jahl. Wallahi ahlul ilm hawafanyi, hawafanyi qat. Wewe una Arafa yako fata, na wale wengine wana Arafa yao wafunge Arafa yao na Eid yao. Shelishkal, kuna haja gani kile ikifikia siku ya Arafa tuambiwe Arafa yetu ni leo, Arafa yetu sisi ni iko haja gani? Ikifika Arafa yako funga, siku ya pili toa Eid. Na yule mwingine Arafa yake ikifika afunge atoe Eid. Ya nini saa zote tashajur? Na twajua mijadala hii mwaona hakuna natija. Siku zote sisi hatutakubali msimamo wao hata siku moja, na wao hawatakubali msimamo wetu. Iko haja gani kwa mjadala? Hii ni mijadala ya ahlul jahl, si ahlul ilm. Na ni mtu kama ni ahlus sunna sawa sawa, aelewa manhaji salaf salih, wallahi hajadiliani na ahlul bid'ah, achana nao. Na ukisoma risala ndogo ya Abdus ibn Malik al-Attar kumpokea Imamu Ahmad rahimahullah, maarufu bi usuli sunna, mwanzo utakuta jumla hiyo usulu sunna indana at-tamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillah, kisha akasema nini? Wa tarkul mira wal khusumat. Hii ndio usulu ahli sunna. Asi mtu ajinasibisha na sunna wakati mijadala haishi, kila mkijadiliana kila haya masala watu wakikosa kuelewa. Wallahi, kwa sababu mijadala yetu mijadala ya kijinga, si mijadala kwamba hutolewa ilmu, ni jahili. Kwa sababu si watu muahalin ambao kwamba min ahli ilm wanazungumzia, ndio utakuta kila ikijadiliwa na kija watu bado hatuelewi. Na wallahi ikiendelea hivi hamutaelewa mpaka kiyama. Lakini tuyaacheni haya mambo. Arafa imefika, funga. Usiambiwe ujinga kwamba kuna zamani, makani, sijui jabal nani, upuzi mtupu, wachaneni nao. Nyinyi mmepata habari mwezi umeandama, fateni huo mwezi. Ikifika Arafa yenu, fanyeni Eid yenu. Waateni wengine wapige mayowe, maana hawa husikia shahwa. Na nyinyi tazameni, ikimalizika imejadala waangalieni mpaka mwakani ndio elimu yao itajitokeza. Kwa hivyo huu mwaka mzima hiki kipindi mpaka Arafa ijao, hiyo elimu yenu iko wapi? Simuitoe. Kwa nini mwangoja msiku watu watakufurahi mtuweke shida, khilafat na tashaqquqat na nizaat? Kwa sababu gani? Kila mmoja atakuonesha ana mbavu kwenye elimu, na wallahi ukisikiza ni jahalat, jahalat tu, wala ufaidiki. Mimi na wanasihi kwa ikhlas, na wanasihi, wachaneni na haya mambo, wala msisambazieni audio hizi za kipuzi, wachaneni nazo. Fateni wewe taatakid ala Allah subhanahu kama kesho ni Arafa, tadinu Allah bihadha, kesho funga Arafa, fata.
Wacha mwingine apige kelele akwambie yeye juma ngapi, yeye juma ngapi, ma yahumuna. Hii ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si majali ya nizaat. Lidhalika sisi si katika manhaji yetu kuzozana na hao. Wataneni wakwae, lakini wewe somesha watu, peleka ilmu. Watu wakishakuelimika watajua kwamba hawa ndio wako kwenye batil, hawa ndio wako kwenye haki. Lakini kila kija minasaba hii mijadala haishi. Kila mmoja kwa sababu kasdi ya mjadala ni kuonesha mbavu kama nalimshinda sikumshinda. Ndio utakuta paka leo watu hawaelewi haya masala. Kwa hivyo hii ni nasiha fupi. Kesho ni yomu Arafa, tufunge yomu Arafa. Wengine wanataka wao si Arafa, waachieni, wala hawana haja watuambie Arafa yao lini. Sisi hatutaki kujua Arafa yao lini. Wao wafunge, wakitaka kufunga hata Jumatatu Arafa wafunge. Ma yahumuna, tuhusu nini sisi? Sisi Arafa yetu ni kesho, sio tufunga kesho Arafa na yaumul Eid, yaumul tali, Jumapili tusali Eid. Mwingine wachana naye, yeye atafanya lile pia anayotakidi kwake yeye ni dini. Na wewe shekhi wake alimwambia, kwa hivyo haina haja ni zaat wala mijadala kwenye mambo kama haya, maana hakuna siku sisi tutakubali yao wala hakuna siku wao watakubali yetu. Tuonyeshe faida kuzungumza mjadala huu kwa kipuzi namna hii. Fantabihu barakallahu fikum. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, si majali watu kuoneshana mbavu wala kutaka kukwamishana. Ujadilishana, kuoneshana mimi nimemfunga fulani, nimemsifisha, ujisifu baadaye muona nilivyomfunga. Tayeb, hiyo ndo qasdul haq. Qasdul haq ni kuifikisha haki kwa umma. Kama kuna faida huwekwa mjadala wa adabu, sio ahli mjadala na ahli bid'ah. ايش تستفيد منها؟ اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم رب الناس مذهب البأس اشفهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.